Maelezo unayopata hapo mpaka kule chini ni maelezo yanaonyesha teknoloji hii ni ya hali ya juu, lakini leo ipo, tunayo hapa Chunya, na uwekezaji huu ni wa Mtanzania mwenzetu. Amefanya kazi kubwa kutafuta uwezo, amenunua mitambo ambayo tumeiona wote, lakini tumeenda kwenye chumba ambacho sasa anatoa na madini, lakini mzuri zaidi, ameenda mbali zaidi. Ziko elution plant ambazo end results kule kunakuwa na moshi unatoka, ambayo kukiingia huku una madhara makubwa. Sasa mwekezaji wetu ametuambia teknolojia hiyo ipo na mimi nimeanzilisha, katupitisha kule nyuma mahali ambako moshi unaingia unakuwa absorbed na hatimaye unapata fresh air kule nje badala ya ile ambayo watu wengi inawakwaza na wanakohoa. Sasa ni lazima tumpongeze ndugu yetu, kaka yetu ambaye ameweza kutenga fedha akaziotoa kwenye matumizi ya kawaida na familia yake, kanunua hiyo mitambo yote na anafanyia kazi hapa. Ushauri wangu na wito wangu kwa wale wote wajasiriamali wadogo ambao mnajishughulisha na madini, ili mpate matokeo mazuri ya kupata madini yenye thamani, yenye ubora, ileteni hapa Giant Elution Plant ili mpitishe kwenye mashine hizi sahihi na za uhakika, ziende kwenye smelter zetu kule ndani, upate madini yenye thamani kubwa. Nimeona hatua ya mwisho ya ile madini. Kwanza nimefurahi kuona process ya uwazi zaidi, hata pale mnapopeleka zile steel wire, mnapokunguta hiyo madini yenyewe, paka pana vioo. Kwa hiyo mwenye nayo yuko tayari anaweza akachungulia kuona kama kuna nyingine inarushwa pembeni kuja kuzolewa baadaye. Wazi kabisa, sisi tumefarijika kuona uwekezaji wako na tunakuhamasisha kuendelea kupanua wigo zaidi, ujenzi wa mitambo mingine inayo process madini yetu. Na nimefurahi sana kuona kwamba umeweza pia kuwaajiri Watanzania wenzako mpaka wale wataalamu. Mimi nidhani nitakutakuta wengine wa kukimbiza kimbiza mashine wa rangi zile, tumekuta tu wenyewe wa rangi hizi hizi tuko hapa ndani. Hongera sana, hongera sana.